Hello guys, welcome to another episode ya Podcast ya Dimba. My name is Musa and of course over there Coach Gerard Bethel mwenyewe. Niaje mzee, uko fiti?
Niko freshi?
Uko poa?
Eh, niko poa kabisa.
Umepotea like what? Another 2-3 weeks. Uko fiti?
Bana, Kenya si Kenya tena.
Maze COVID buda.
Yeah.
Yeah. So nimeona kuna FKF wataanza kutest fresh tests, testing ya players. I think itakuwa Kasarani, yeah?
Hiyo ni vaccination, sio testing.
Oh, ni vaccination, sorry.
Yeah, vaccination.
Yes, vaccination, yeah. So, plan iko aje so far?
Plan ni timu za Nairobi zianze kuvaccinatiwa kwanza, but ni pressure pia, ni kama sukuma pia federi nini sana ministry ili ni league resume pia anasukumwa na sponsors.
Kwanza. Ndio league resume.
Sponsors wanataka pull out.
BetKing.
Betting wanataka pull out.
Oh my God, yeah.
Kumbe kina Radio Maisha pia wako na koga sponsors hapo.
Yeah.
Yeah, Milele I mean. So ni sponsorship inatakanga audience, but kama hakuna hiyo audience, hakuna activity, pesa inaenda bure, na pia vijana wanafaa kucheza.
Yeah, hakuna audience mzee. Right. Na tena tuko na qualifiers.
Tuka qualifiers zinakam, ligi lazima ikuwe active.
Bana jo, lazima players wakuwe active. Na saizi vile we said on the last podcast, coach saizi, Coach Ghost, ni kama amefocus more on locally based players.
Yeah. Local players. Yeah.
So now kama hawana league, hakuna league, hawatakuwa active, itakuwa impossible for them to help the national team.
Ni better pia kuvaccinate our players. Nimeona ni kama ni tactic kwa other coaches wa other countries ama federations zingine.
Yes. Yeah. Yeah.
Wanakuja wanawapima, wanawaambia huyu ako na COVID, huyu ako nayo. So ukiwa vaccinated the better.
Yeah.
Kama ni chance yenye unaweza kosa kuwa infected, inaweza kuwa better kwetu.
Right. Ah, good. So mzee, so today we are going to cover, like take a look at what happened this week in the Champions League, what's happened in the last match week in La Liga and Serie A. Of course, unajua saizi title vile imeenda mzee, ukiangalia kwanza La Liga buda. This weekend we have El Clasico. It is what the most important El Clasico in so many years. I mean, sahi this game peke yake inaenda kudetermine La Liga because last week Atletico slipped. Na niliwaambia buda.
They've been sleeping. Hata mi siku expect.
Yeah.
Nilidhani Diego Simeone na discipline na hiyo effect ya Suarez ata keep on.
Yeah.
Manze 13 points around December, amedrop hizo zote.
Yeah, bana jo. Yeah.
Imebaki 1 point.
Yeah.
Real Madrid wako hapo further 2 points nyuma ya Barcelona.
Further 2 points, yeah. So imekuwa interesting, yeah.
Wamepiga Barcelona by the way 3 games in a row.
Yeah.
Real.
Yeah.
Na El Clasico ya last year pia ili decide mali Barcelona itamaliza.
Yeah, ukweli, yeah.
So it's a bit challenging. Ni kitu na look up to. Sitaki kukosa hata 1 minute. KPLC wakwetu kaa hao. Sijui yani itakuwa.
Now Barcelona wako 1 point behind Atletico Madrid. Atletico Madrid walifanya mchezo last week wakawekwa.
Barcelona wamewin game zao zote this year.
Barcelona wamewin game zote this year za ligi, yes.
This year za ligi.
So far mambo ni poa. Last week tulikuwa na we played against Valladolid, Real Valladolid. Hey, walikuwa watough.
Timu ya Ronaldo.
Walikuwa watough. They were tough opponent and Ousmane Dembele came through at the death. Game ilikuwa inaisha akaweka. Hey, mzee, mimi nilikuwa depressed man. Naona yani
Ni kama ndio time ya kuslip.
yeah bana, because tumekuwa na hii situation before. When we need to win ndio tunashukua draw ama tunafungwa, then Atletico na Madrid wanaendelea kuongeza gap, unaona. Then this time naona ni kama inaenda kurudi tena, yani tunaenda kudraw hii game wakati tushinde tu na tukaribie. So as it is right now, La Liga is open.
Mi na watch Madrid wamekuwa na run poa against Liverpool, wamecheza poa sana.
Yeah, in the Champions League.
Na expect game tough sana which haifai kudecide wana ligi. Ingekuwa open kidogo ile yenye ni maybe 10 more games, 15 more games to go, ingekuwa a bit easier kwetu, but we are expecting a tough match.
Yeah. Right. So are there any injuries saizi zinafaa zikuwe concern for Madrid and or maybe Barca?
For Madrid, center back pairing yao itakuwa ni kama deputy. Wana deputize wote.
Ramos bado iko nje.
Ramos yuko nje, ni Militao na Nacho watacheza.
Okay. Militao nacho. Walianzaje game ya Champions League versus Liverpool?
Still bado ni Militao na Nacho.
Oh, ilikuwa the same, yeah.
Yeah. And then Lucas Vazquez ujue ni winger but anacheza right back.
But anacheza right back, yeah. Unajua si hard ku convert fullback. Yani I mean a winger kuja kucheza kama fullback. As long as uko na skill na bado unaweza Physically pia ukiwa si lazima ukuwe sawa sana, but kuna ile tu aspect ya kudefend yenye you need just to be in the right place, unaona? Si itakuwa hard for him, itakuwa hard for him. So mi expect atakuwa hapo for the next match bado. Then Madrid will pretty much line up the same way wamekuwa wakiline up in the last couple of matches. Maybe forward line Benzema, Asensio,
Asensio na Vinicius.
Vinicius Junior. Wote wamekuwa in a good scoring form in the last few matches. Asensio, I think amescore in four consecutive matches in all competitions. Benzema tunajua form yake imekuwa poa. I think this month amescore I think six goals. I'm not really sure. We'll find out. And pia form ya Vinicius imekuwa poa.
Toni Kroos should not be he's just been overlooked over the years. Toni Kroos ni quality.
Yeah, of course. Yeah, yes, then he may go in doubt.
Amekuwa consistent over the years na anaweza play a key role pia.
I don't think he may go in doubt. Yeah, of course. Him and Modric.
They are playing him, Modric and Casemiro.
Yeah, of course. Wamekuwa consistent. That way itakuwa very tough match. And then again the game is at inaitangwaje kiwanja yao yenye not Santiago Bernabeu.
Santiago Bernabeu.
France Di Stefano, whatever, mali wamekuwa wakichezea their matches.
Oh,
Hiyo jina ni ngumu, inanichanganyanga aje.
Alfredo Di Stefano.
Yes, Alfredo Di Stefano. Na wamekuwa na good form hapo. Wamekuwa na good form. So
Barcelona ndio naona wata change kidogo. Coach wao ni muoga. Unajua nyinyi mnaona huyu jamaa hu experiment kwa smaller games.
nani, Ronald Koeman? What do you mean muoga?
But trust me, hawatacheza venye wamekuwa wakicheza hii the past like 10 games.
Okay.
Hii yenye Mingueza anacheza from center back and then anaingia midfield when on possession. Hawezi.
Same na De Jong, yeah.
Saizi ataingia 4-3-3 na atachezesha Lenglet na Mingueza.
4-3-3. Well, alicheza 4-3-3 second half ya game, the last match ya Real Valladolid tulianza with a different setup, then second half ikachange, ikarudi back to a 4-3-3 na iliwork, tukatafuta bao. But then again the other setup ina allow Messi and Griezmann to be at their best because uta expect wakuwe so far wide, na pia because tuko na, you have Sergiño Dest na Alba.
Messi will not be wide.
Of course atakuwa wide, but sasa ndo nasema ndo get at least that role closer to the goal, akiwa not too wide na pia not pia see inside sana, unaona itakuwa good for him, itamsaidia because atakuwa right in front of the goal, anaweza take those shots, na scoring form yake imekuwa poa recently.
Yeah.
So because tunahitaji pia Sergiño Dest na Alba, nao ni attacking fullbacks, ndio strength yao ni hiyo, to attack. So tukisema ikwe back to a 4-3-3, I think kidogo pia inawa limit because now again they won't be able to attack wote at the same time, sindio? Sasa unaona usually ni wakicheza hivyo, kama De Jong ana join, then wana free up, wanaenda, then the midfielders hawaendi mbali. So De Jong akikuja ana join next to Busquets, wanabaki wawili, then Pedri unamwona hapo kando kidogo. So hao wako ready kucover those spaces in case of a counter attack, right.
What my thinking is, the goalkeepers will decide this match.
Keepers.
Courtois na Ter Stegen, I think the saves ndio zitakuwa za kudecide hii match.
Yeah.
Facing Courtois amekuwa na fairly good season, but now facing Messi at his best this moment. Na uko na deputy center backs na makeshift right back. Anytime they make a mistake, that guy in a free kick, set pieces,
So hii game pia ni poa because inaweza pia determine the Golden Boot race.
kwa decide and for.
Messi now is on 23, Benzema is on 18.
Yeah. No, 19.
19, 19. Oh, Gerard Moreno ndo yuko 18.
Yeah.
Pia amekuwa na good goal scoring form this season. So I'm expecting, I strongly feel that Benzema will score. Ata score this match.
I'll still talk about Messi. Watu husema huyu jamaa ako tu Barcelona, but 12 seasons ukiscore above 20 goals si mchezo.
In a row over 20 goals, si mchezo. I think Ronaldo saizi ndo akona the most in Europe. Yuko 26, yeah.
20 kwa goals? Yeah, Ronaldo ako 25 goals.
25, yes, sorry.
Yeah.
25. Anadu poa by the way. By the way, speaking of Ronaldo and Serie A, huko ni kama league already imeenda.
Imeenda 11 points clear, 71 points for Inter Milan.
AC Milan slipped bana.
Wameenda.
Walikuwa na very good chance ya ku win the league early.
Hata hii game ya juzi nimewatch wakiwa wakidrop points easily.
Bana na Sampdoria. Na Sampdoria had a red card. But unajua pia ule coach yule alikuwa Leicester.
Nani, Ranieri, yeah.
Ranieri, yes, Ranieri ni mpoa sana when it comes to organization. Yani unaona the way team imejipanga, unaona hapa na hapa, allow spaces in the middle for the opponent to play.
Actually, Milan wali come from behind. Na the 86th.
Wali come from behind, waliscore dakika ya mwisho. Alafu unajua pia ni ile red card ya Sampdoria wali concede early in the game in the second half ikawa.
I predicted a tough match against Sampdoria. Most players wa Sampdoria who are feature national teams zao. A few wanacheza Lithuania, Malta.
Yeah, right.
But now these guys wa AC Milan wametoka international, including Zlatan.
Wengi.
Wote.
It's the same thing ina happen pia Premier League. Unaona usually when the teams come, when the league resumes after an international break, especially for the big clubs, usually most of their players wanacheza in, yeah, game Saturday.
Now the last match was on a Wednesday. Nyi mnapiga game saa 7. Saa 7, Saturday saa 7.
Yeah, unaona? So unaona most bado wase waja rest, so most of their players wamekuwa active. Alafu unacheza against a smaller club kama West Brom wenye players wao wako fresh, wako fresh.
Wako home, hawajakuwa na anything ya COVID, sijui restrictions, no.
Yes bana, wako home, they're in the bubble, wametulia, wanaongojea tu hiyo game ifike. So of course game kama hiyo utapata manager atataka ku nini, inaitwa nini, atataka ku rotate the squad, si ndio?
And
Utapata na rotate squad, mwingine anapatiwa chance, mwingine anapumzishwa. So kuna wale wasi hawajakuwa wakicheza pamoja for some time, inawalemea kidogo.
That's why I think Inter Milan may get it right. They have a very big squad.
Wako na squad kubwa sana.
Na squad ya Inter Milan, majority yao ni wale wase wameacha international. Unajua akina Ashley Young, they play very well. Wame stay out of injuries. Brozovic niliona alicheza game less sana Croatia. These youngsters hawaitwi national team. Kina Pinamonti walicheza. Pinamonti alienda kweli in international za kwenda?
I'm not really sure, but sidhani.
No. Hiyo midfield yao iko na wase wengi sana. Sensi, Gagliardini, Brozovic, Vecino.
Mpaka kina Eriksen hawachezi as much, but still squad ni kubwa.
Hawachezi as much, but squad ni kubwa. Huyu msee anaweza fanya any changes anytime.
But then what has Conte done different yenye imesaidia saizi they're where they are at this point?
That guy sticks to his system. Mostly amecheza na three at the back, which normally watu husema ni five, but amepata the right people. Kwa hiyo three at the back yake. Unajua kina Kolarov hawachezi international, but anytime they slit in, Kolarov anaweza cheza kwa 3, anaweza cheza tena pale juu.
Yeah. Yes. Ni versatile, anacheza in so many positions, yeah.
Ashley Young anaweza cheza hapo, anaweza cheza huko. Milan Skriniar has been top. Actually, is one of the most sought after center backs in Europe. Pia ako na kina Andrea Ranocchia, they're not playing for Italy, but they are doing good for the league.
Yeah. So something else I noticed about Juventus during the, unajua Pirlo had two chances to save his job over the weekend, na hiyo game walidraw versus Torino in their local derby, and then walikuwa na the other match they were to play, they played Napoli, which they won.
Napoli.
Niliwatch hiyo game first half and most of the second half. They played really well. Napoli on the day hawakuturn up the usual as vile tumewazoea, but walileta pressure in the second half. And you can notice something about Pirlo, the way he's playing. He played during that match, he did what, 4-4-2, so that Morata and Ronaldo wanaweza occupy the channels wakati wana attack, which is good pia for Ronaldo. Hiyo ndo one of his strengths. So ukimsema ati akae katikati hapo, utakuwa unamtesa.
Watakuwa na limit.
Yes, utakuwa na mlimit. So that way anaweza kimbia to that space, anaweza turn, anaweza shoot coming into his right foot. I think ana do well. Do you think msee survive to still be at Juve next season? Pirlo.
First, when he was appointed, I was one of the first people when I criticized that appointment.
Yeah.
This guy haja deputize hata mahali. I think alitrain watoi for 2 days or 3.
Siku kadhaa, then COVID ikakam.
Siku kadhaa, then akapewa hiyo job. Na before hii game ya Napoli, Max Allegri alipatikana alikuwa na meeting na president.
Yeah. Yeah.
Na Pirlo alikuwa anajua, so ilikuwa pressure mob sana. Chances are Allegri atarudi Juventus.
Next season.
What Pirlo is training mostly ni acquired.
Yeah.
Ni kitu yenye ametrainiwa pia. But now football sio kama law. You cannot use historical rulings to make judgments for the day. Hii kitu ni kama Zizou.
Yeah.
Zizou ni young, yes, but ame learn from the best. This guy amedeputize Mourinho, amelearn kitu kidogo hapo, amedeputize Ancelotti, amelearn.
Yeah.
Na akakuwa na hawa watoi wa Real Madrid.
But something about Ancelotti is that unajua usually Ancelotti is the kind of manager who sticks to the simplest formation ama setup. Yeah, hana mambo mingi za mambo mingi. Just be here, we move here, and it's worked for him throughout the years. It's the same thing with Zidane. I do so much out of the ordinary. Yake ni zinakuwaga simple setups. Anakutaka we kimbia hapa, we kimbia hapa, and it's worked for him.
Ukiwa kwa learnership, you don't make a lot of changes.
Yeah.
Unaona hata kaa Tuchel venye aliingia Chelsea, the first match aliambia the younger players, "No, you guys, you have to understand this match.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Nilikam jana, siwezi watumia. I have to go for experience."
Yeah.
Pirlo kenye angefanya, angekuja stick with whatever they were doing last season. Angalia, okay, Sarri ameenda, but what were we doing last season? Okay, who are the players I can use to stabilize kwanza Juve saizi, tuone kaa tuko na run ya 9 games, I can start making changes.
Mm-hmm. Right.
But now he came at a point people wamekuja, new people, new players.
Yeah.
So akasema pia anataka ku make changes, not unless it's a board decision that you have to make these changes, you have to do away with the old squad, bringing young players, board itamsupport.
Yeah.
But Juventus missing out on Europe itakuwa tricky. Unajua saizi the main thing yenye anachase ni top 4.
Yeah, wanaweza enda kucheza Europa League, but still wako na time, nine matches to go.
Anaweza enda Europa League.
So bado wako na time. The way niliona wamecheza this week, the way they played against Napoli, if they play that way for these nine matches.
Couple of difficult fixtures coming ahead, including Atalanta.
Yes. Napoli saizi wako fourth. Wako fourth, Lazio wako nyuma yao fifth, I think with 2 points. But wacha hata tuone hapo hapo kunaenda kuwa a tight race for the finish line ya Europa League na Champions League.
Na Champions League.
Itakuwa very interesting to see how this one goes in the Serie A. But kitu mimi naona Pirlo ni kama anaweza kosa ku save his job because unajua kuna clubs tu zenye lazima uperform, lazima ubring trophies.
Juventus hainanga ati hii season tuna focus on Champions League or what.
Yeah.
Ni everything. You focus on everything, you win everything. But if you fail on league ni priority.
League kwanza ni priority.
They have done that for long.
Yeah. So you're done with the chat here. What's happening in the leagues? Now let's take a look at what's happened this week in the Champions League.
I mean, just a mention about the top scorers wa Serie A.
Okay. Oh yeah. Lukaku saizi yako on
Lukaku ako I think 22.
22.
Yeah.
Inaenda kwa tight. Inaenda kwa tight. By the way, this is another season kwa Quagliarella. Amescore over 10 goals.
Mzae amecheza poa sana.
Bana, Jonako saizi 39.
39.
Maybe he's turning 40 this year.
Actually, I think, yeah, within the coming weeks atakuwa 40.
Yeah.
Na alicheza poa hata actually hii game ya Milan ni alifunga.
Yeah, let's go.
Yeah, ni aliscore.
Yeah, let's go. Yeah, let's go. Mzee mkali.
So it's a tight race. Ronaldo hajai win top Golden Boot pale. Anataka kuacha statement. Unajua lazima amalizie hii vizuri sana.
I think this might be his last season with Juventus.
Most probably.
Most probably, yeah. So, to the Champions League, man. This week, we saw Bayern losing at home versus PSG, Liverpool losing to Madrid, Chelsea winning away at Porto, then Foden scored the last gasp winner. Now akaokoa game after an early equalizer from Marco Reus. So, history ya Bayern, mzee. Are they getting found out?
Not really.
Not really.
Bayern will overturn this. PSG, they are just there.
Mm.
They're not relevant. That's for me.
You don't think it's their year?
They've been doing that over the years.
Finally. But now, okay, sawa, sawa. Last season, they were in the final of the Champions League. This season, they have managed to beat the holders away at the Allianz Arena.
Couple of things to factor in.
Yeah.
Serge Gnabry atakuwa pia, si ndio? Bado COVID ako nayo.
Most probably, yeah.
So itakuwa difficult match. Na back Bayern Munich to overturn that thing.
3-2.
3-2, just with
PSG scored 3 away. I mean, I think the most that tunaweza kuona, tunaenda kuona from the second leg, I would say, is a draw. Because I don't see how PSG are going to lose this match at home. I do not see. With the quality they have,
what I can point out on PSG is that Neymar na Mbappe wamekuwa juu sana. Wamekuwa consistent both kwa league na Champions kwa Europe.
Mbappe has 8 goals in Champions League right now in this season pekee.
The most actually amepita Thierry Henry.
Yes. Ona. Unajua with With the quality, like I said, the quality they have, ya Mbappe na Neymar, and what they can bring, what they bring to the team, itakuwa very key coming into this match. So maybe the way I see it, like I said, the best inatoka from out of this match is a draw. I feel Bayern are out. Are out. I feel they're out because pia hawajakuwa na a very good run pia in the league.
If it happens they're out, it makes the league more interesting.
Yeah.
Gives Man City more chances to win.
Well, speaking of Man City, nakuwa nimevaa hapo shati ya BVB, we pia ni sometimes you support City.
It's a statement.
So, okay.
It's a statement I'm sending.
Yeah.
Nataka Erling Haaland akuja City.
It's not going to happen, sidhani.
It is going to happen. His dad played for City.
Most probably he will end up at Madrid.
Madrid, really?
Yeah, hao ndo watu wenye they are not to shy off from paying huge money to acquire this kind of players. So hao watatoa hiyo do wasaini huyo mchezaji. Sidhani ataenda Man City. Alafu ukikumbuka the statement that Pep made the other week, maybe alikuwa tu ana bluff.
About Aguero.
Yes, no, not Aguero really. When he said yes, like they're not going to buy a big money striker right now.
Not being replacement.
So maybe he was bluffing, or maybe hiyo chance ikikama hawezi pass on it.
Let me tell you something about football and Europe and the way they do the administration right now.
Yeah.
Mtu tu anasema something to put the media away. Ni kama ile time West Ham wanaambia Moyes, ni aje tupandishe tu, tubaki tu, tuchunge tu tubaki.
Yeah.
Then una keep your job. Si walimvuta kazi?
Wakamvuta kazi.
The way Pirlo anaambiwa saizi, we have your backing, and then meeting happenings back door huko.
Yeah, but sasa yeah.
Pep anasema tu hatuta sign. But City we love to sign.
Okay.
Just lazima to sign.
So where do you think Aguero will end up? Because he wants to stay in the Premier League.
Aguero mi nataka aende Barcelona. I link up na Messi, I relax tu.
What, for one season?
That's for two seasons. They will finish career yao, waenda wajoin Xavi huko.
Waende Qatar.
Yeah.
Ama Japan.
But nataka aende Barcelona. He's a good best friend wa Messi. Godfather wa mtoi wake.
He's one of his closest friends, yeah.
So
So, could this be City's year as well?
what do you mean could this be? This is their year.
This is their year.
Yeah, City are going to win the Champions League.
Okay.
Take it to the bank.
But tumejua City from battling when they get into this position, like last season.
Team zenye zingepatia City pressure kwa Champions League ni Liverpool na Bayern Munich.
Yeah.
Na
And the way it looks right now ni kama wanatoka.
niko na concerns pia na Chelsea sana sana sana.
Chelsea, well.
Chelsea, the moment wana advance wakifika semis, finals, it will be a difficult match, but not against City. City wakifika hapo juu tumeibeba.
Mzee, tujasahau last season what happened.
Be patient, be patient.
Pep sijui, what was he thinking?
Ali overthink sana that season, akafikiria kumake changes mob.
Versus Lyon.
Tulitolewa na Lyon bana after tumekuwa na run poa against Madrid. Let's hope hawa watu watatolewa kwanza. Let's
Aya, sawa, Joe. Thank you so much, Gerard, for coming through. It's been, no, we had fun. I think this has been fun. I enjoy. Some guys were supposed to be here, but because of COVID here and social distancing, we cannot allow more than at least maybe more than two guys to come on set. But that's fine. So remember, guys, to check out Take Time Tours for all your travel and tour needs on all the socials as well. Check out Beyond Sports, Beyond Sports KE on Instagram and Facebook, Twitter as well.
And stay safe.
Sindio?
Sure.
Also follow us. Remember to subscribe to our channel on YouTube. So guys, stay safe. Until next time.